Asante sana. Oh yeah. Mgeni wetu wa heshima wa siku ya leo, Macharia na mke wako, familia ya Macharia na familia ya dada yetu, viongozi wote walio hapa na watu wa Tigania, Tigania East, si ndio? Mko salama? Mnafurahia wageni? Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Najua jana mlilala na viatu. Eh? Watu wa Meru mlilala na viatu? Lakini hatukugusa mlima. Mimi nimefurahi sana. Kwanza Aburi ungeniambia jana. Unajua mimi nimetoka very early in the morning nikijua rorasho ya huku kwenu wanaamukia kama ya kwetu. Kumbe huku mambo ni tofauti. Lakini kidogo nyinyi ni rahisi kukoniwa. Kwa sababu kwa kikwetu huwezi pea mtu kula kama hamjamalizana maneno ya msichana. Eh? Lakini nyinyi hapa mnakuja mnatuimbia hapa mnatupea chakula. Sasa mimi nilikuwa najiuliza na tukienda kukosana huko ndani mambo yatakuwa namna gani? Eh? Lakini ama ni aje? Bishop, nataka ubadilishe hiyo kimila kidogo. Yaani mumalizane kwanza kenye mewalete ndio sasa ulishe watu. Tunaweza kula hapa alafu tukosane mbaya sana. Na sisi tuende. Otherwise nimefurahi sana. Mimi nimekuja hapa asubuhi na nimekaribishwa na mzee huyu. Nilifika hata kama mjetengeneza chai, mpaka nimeenda kutafuta chai kule center. Ndio nikapigia Aburi nikamwambia, tuliwachana na Aburi jana akisema anaenda Mombasa. So nilikuwa najua anaenda Mombasa. Lakini vile alisikia nimefika hapa, akaniambia mimi napiga gari start na kukuja mpaka nifike. Na amefika. Nataka niseme sana pongezi sana. Niko na watu wachache nitawaonesha baadaye. Lakini mimi nataka kusema kwa familia hii tumeshukuru sana. Tumeongea kule ndani na mmetupatia msichana sasa rasmi. Unajua Macharia alikuwa na deni kubwa sana. Amekaa na msichana wenyewe anafanya maneno mengine hapo na hajamalizana na wenyewe, lakini sasa at least leo sasa ni rasmi. Si ni kweli? Na hata sisi tumejikakamua kweli kweli kwa sababu Macharia alichelewa, hata sisi hatuna deni. Tumeng'ang'ana mbaya sana. Hata sisi hatuna deni. So nataka niseme pongezi. Maneno mawili tu nitasema kwa Macharia na mke wako. Hii mambo ya ndoa iko na maneno mingi sana. Lakini kitu ya muhimu ni heshima. Mkiheshimiana mambo inakuwa rahisi. Na kwa nyumba yoyote, unaona kwa nyumba yoyote ni kama tu pia serikali. Vile serikali utakaa ndio utaendesha vile na heshima. Sasa wewe ni president, huyu ni deputy. So deputy usijifanye mjuaji kwa president, mambo yataharibika. So kila mtu ajue mahali pake, ama namna gani? Si ndio? Hata unajua mliona maneno yanaendelea huko Nairobi jana kwa sababu ya hii maneno hii. So hata nyinyi siku ile Kindiki atakuja nyumbani hapa, mwambie akae chonjo. Unajua Macharia akitembea hivi, Mrs. Macharia, usifuate yeye sana, unapima. Unapima yeye ukienda. So mimi nataka niwaambie pongezi. Pongezi sana. Huyu Macharia tunafanya kazi na yeye na ni kijana roho safi sana. Wakati nilipata kujuana na yeye akavolunteer kwanza kwangu. Nilikuwa naona anapenda kuposti, anapiga picha, anafanya namna hii namna hii, mpaka nikamwambia tufanye kazi pamoja. Na mimi niko na timu kubwa sana hapa tunafanya kazi na wao. Na sisi ni timu moja. Unajua kwa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi wote ni kitu moja, si ni kweli? Yaani sisi wote kwa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi ni sawa. Si ni kweli? Ni status tu inabadilishanga watu, wote wanashikwa na wazimu. Lakini ukweli ya mambo sisi wote ni kitu moja. Na tunafaa tukae namna hiyo. Na ndio unaona hawa wafanyakazi wangu wote tunafanya kazi nao kwa karibu sana na tunashirikiana kwa mambo mengi. So leo tumekuja hapa, si ati nimekuja kwa sababu ya mfanyakazi, nimekuja kwa mwenye tunafanya kazi na yeye. Tunaelewana? Unaona tumefunga kazi zetu sote, Tukasema moja tukuje hapa tuhakikishe mambo yake imeenda vizuri na familia yao imeenda vizuri, na wajue ya kwamba sisi tunawapenda na tuko pamoja kwa kila namna. Otherwise nataka niseme pongezi sana na pongezi tena. Nimegundua mambo mingi kwa hii Meru hii, na mnajua hii mlima yenu hii mnasemanga msiguse mlima. Lakini tumekuja mlima haijaguzwa, tumepiga hata picha mlima iko sawa. Na hata tumetumanishia ule mtu wa mlima, tuambie mlima bado haijaguswa iko sawa. Haijasonga, mlima iko sawa. Ama namna gani? Si namna hiyo. Na ile kitu ya muhimu mimi nataka niwaombe watu wa Meru. Kitu ya muhimu sana katika taifa la Kenya ni sisi wote tushikane na tuungane. Na tuwache kitu inaitwa ukabila. Na tuwache kiburi ya ukabila. Unajua shida kubwa ya hii Kenya, kuna watu wanafikirianga sijui hawa ni special kushinda watu wengine. Na hiyo ndio inaletanga tabu. Sisi wote mbele ya Mwenyezi Mungu, chini ya nchi yetu, tukue watu tunajua ya kwamba nchi ni ya wananchi wa Kenya milioni 50 bila ukabila. Tunakubaliana? Kwa sababu mimi nimekuja hapa Meru sasa leo, na hata tumekuja na vijana wengi hawajaoa hapa, na nimeona wasichana wako hapa warembo. Si tutapita na wao ama namna gani? Na hata nyinyi mjipange muone wasichana tumekuja nao mupite na wao ama namna gani? Sio ndio maneno tunataka? Lakini maneno ya ukabila jameni tuwache. Hii shida ya ukabila ni mbaya sana. Na mimi nataka niwaombe hivi. Nikiongea nikiwa hapa Meru. Watu wa hii mlima hii yenu mnasema mlima. Hawa ndio wako pembe zote za Kenya. Ukienda Lodwar utawapata. Ukikuja Eldoret utawapata. Ukienda Bungoma utawapata. Ukienda Mombasa utawapata. Sasa hawa ndio wana Kenya kamili. Tunaelewana? So tuache hii kitu ya kusema ati oh, sisi watu wa mlima, sisi watu wa bonde la ufa, sijui sisi watu wa wapi. Tujifunze kusema sisi kama wa Kenya. Sawa jameni? Na hata kesho ukipata uongozi, hata huyu Buri ya Buri akiwa rais kesho, hata sema yeye ni mtu kutoka Tharaka Nithi ama kutoka Meru ama kutoka kona fulani, anatakana anasema mimi kama kiongozi wa Kenya. Hata mimi mkiniona hapa Sudi, constituency yangu niko na watu wote, niko na jamii zote, na mimi ninaheshimu jamii zote, na ninawagawia basari jamii zote, ninawafanyia kazi kwa uhaki jamii zote. So tujifunza kuwa Wakenya kwanza, ndio tuende mbele. Ama namna gani? Si ndio? Yeah, ongea tu lugha ukiwa nyumbani ile ya kujienjoy. Si ndio? Ukienda Rwanda uulize ati oh, siasa hapa ndio kama mtu anakuambia wewe achana na sisi kabisa. Kwa sababu ile maneno waliona iliwapatia wakarudi wakajua ukabila na ujinga haisaidii chochote. Na ile maneno tuliona 207 208, kuna mtu mwingine anataka turudie maneno? Sitakuwa ujinga ile ujayo na siku nyingine. That's why hatutaki kiongozi yoyote ya kusukuma watu wake kwa kona fulani. Kiona kiongozi anasukuma watu wake ati oh, sisi watu wa mlima, oh, sisi watu wa mlima. Don't push your people against Kenyans. Sisi wote ni wa Kenya. Na ndio tunaona ile kitu tulifanya bunge, si ati tulifanya kimsa. Tulifanya kwanza kwa sababu tuliona akienda kupiganisha sisi. Na sisi hatuwezi kubali kupiganishwa. Si ndio? Ama nyinyi mnasemaje wananchi? Hatuwezi kupiganishwa na mtu mmoja, yaani one person. Kwa sababu ya your greed unataka kusukuma watu wengine wengi kwa kona fulani, hati sisi watu wa mlima, sisi watu wa mlima. Yo, wewe ni kiongozi wa Kenya. Mimi ni mbunge wa Kenya nikiwakilisha Kapseret. Unaelewa? Sikia statement vizuri. Mimi ni mbunge wa Kenya nikiwakilisha Kapseret. Haimaanishi ati mimi ni mbunge wa Kapseret kwa Wakale. Wewe umekuwa deputy president wa Kenya, wakilisha wa Kenya wote. Hata huyu ndugu yetu Kindiki tumempatia kiti. Yeye kuanzia jana, kuanzia akiwa waziri alikuwa waziri wa Kenya, sio waziri wa Tharaka Nithi.
Amepewa sasa jukumu kubwa kuwa naibu wa rais. Na tunamalizana na hiyo maneno Tuesday by saa 4 atakuwa ameweka Biblia chini. Eh? Na tuseme tafadhali, na hatukufanya kwa sababu ya tafadhali. Tunataka mtu mwenye anaongoza Kenya yote na heshima na heshimu wa Kenya na atembee pembe zote za Kenya akijua yeye ni Mkenya na yeye ni kiongozi wa Kenya. Tunakubaliana hiyo? Yeah. So tuache mchezo. Ikifika saa ya uongozi tuweke ujinga kando na tuongoze watu wetu kwa njia ya haki. Ama nyinyi mnasema nini watu wa Meru? Si ni hivyo mzee? Eh. Sasa mimi ningekuwa nasema mimi ni Mkale, ningekuja hapa Meru. Si ni ujinga ile ujayo na siku nyingine? Eh, ni ujinga mbaya. Hata sasa nataka niseme pongezi sana. Niko na wageni wengi hapa. Kwanza watu wanafanya kazi na Macharia, watu tunafanya kazi pamoja wasimame. Simameni wote. Hawa watu wote wako na role tofauti tofauti. Huyu kazi yake maslahi yetu. Huyu ni mtu nikienda hata safari natembea naye anachunga mimi chakula. Lakini sasa unaona anakula kunishinda. Unaona vile yako na mimi vile niko. Si ni ameninyanyasa sana huyu mtu. Huyu anafanya kazi na Macharia. Huyu uko na boss mwingine wao, alafu huyu, alafu Macharia na wengine. Alafu huyo ni chairman wangu wa CDF. Huyu amefanya nyeusi hapo shati. Na naona hii suti sio mbaya sana. Amejikaza. Alafu pande hii huyu ndio mdosi yao wao wote, huyu ndio state controller wa kwangu, huyu amevaa, naona ni mzee. Alafu huyu ni PA wangu. Huyu pia ni PA wangu. Alafu wale pale ule ni mwingine ni askari, huyo mwingine ni askari, ule mwingine pia anafanya na Macharia kula kwa kona. Huyo mwingine anasaidiana na huyu. Alafu huyu pia ni naibu wa manager wa constituency. Alafu tuko na entertainer anaitwa Chepkam. Unajua hii kazi yetu ni ngumu sana. Ikifika jioni lazima ukuwe na watu wanakufurahisha. Ndio ulale kama umeachana na maneno mengi. So huyo pale anaitwa Chepkam. Huyo ni manager wangu wa nyumbani. Huyu ni manager wa constituency sasa wakifuatana na ule mwingine. Huyu ndio askari mwingine, ule ni askari mwingine. Alafu ule mweupe ule investor. Tunafanya biashara na yeye lakini anakaa South Africa. Lakini ukiona saa hii ana pesa. Akiwa na pesa anakuwa mweupe. So saa hii pesa imepungua kidogo. Ndio unaona, lakini hao wote wameoa, so bahati mbaya. Bahati mbaya kwa lakini msijali. Mnakubali watu wa bibi wa pili? Eh? Mbona wamama ndio mnasema hapana? Kwani wewe ndio unaoa? So wacha wanaume wajibu. Mbona mnakuwa wakali? Eh? Hata mkijifanya. Yako. Baba wewe ndio unajua maneno wewe. Hata huyo Chepkam huyo hajapata mtu. Hebu simama Chepkam. Tafadhali. Inua mkono yote mbili unaweza pata mtu leo. Na upeane namba. Wacha maneno ya kukataza namba hii ndio mletenye shida. 0722. Alafu pia tuko na rafiki yetu kutoka kwa Macharia huko nyumbani, anaitwa Brigen. Huyu ni jirani ya Macharia na ni mentor wa Macharia na ako na mke wake pale. Hawa namna hiyo. Alafu tuko na MCA wetu, laini MCA kuja. Na Tojima kwa nani kwa wapi? Kotie. Kuja hapa Ngotie. Ngotie na Kiragu Thuku. Waseme moja moja, si ndio? Wasalamie tu.
Asante sana engineer. Basi familia ya Kedi pamoja na familia ya na wananchi wote wa sehemu hii pia wakiongozwa na mjumbe wa area hii Aburu mwenye tunapendanga vile anaongeanga sana, na nimefurahi vile umeingia mpaka watu wanajua ile nyimbo unapendelea na kuimbia. Basi mimi nataka kusema tu neno moja kuhusiana na huyu rafiki yangu anaitwa Macharia, na nimekuja huyu Macharia ametusaidia sana kwa upande ile ya Ravine. Mimi binafsi ndio nifike mahali nilifika ilikuwa kwa sababu ya huyu Macharia. Na kama kuna mtu mwenye ametoka ile tunamanga anatoka chini na kuelekea mpaka juu ni huyu Macharia. Ametoka mbali sana, amekuwa mtu wa bidii, na huyu mtu amenifanyia vitu kalikali sana. Siku moja tukienda siasa na yeye usiku, tukafika mahali fulani, akaona kuna mtu anatoa picha yangu na ilikuwa inanyesha. Kabla sijamshika alikuwa ametoka, nikastuka ile kofi alichapa huyo jamaa. Sasa nikaambia tutoroke tusijulikane ni sisi maana amekufa. Lakini bahati mzuri huyo jamaa baadaye hakukufa. Ni rafiki wa karibu sana, ni mtu wa bidii na tunakupenda sana Macharia. Hiyo safari si mchezo. Sisi wengine hata tumelala njiani, lakini tulisema tutafika kwa sababu yako na mke wako, ili pia ufurahie kwa ile kazi nzuri unafanya sehemu ile. Na kule Ravine, watu wa Tigania, kule Ravine ni sehemu yenye iko na 42 tribes ya Kenya mzima. Mimi ni Mkale, Macharia mumesikia ni nini, lakini sisi wote na mnasikia tulikuwa natembea na yeye na ananitetea na mimi. Na by the way hata ile kura zangu mimi nimepata ni hawa. Na ya ajabu bwana engineer, walinipea mpaka wakanionea huruma, wakaniambia hata usipingwe, wenda hivyo tu ukikulanga hiyo. Watu wa ajabu sana. Kwa hivyo mimi ninafurahi kukuja mpaka hapa Tigania, na tumeandamana na mwenzangu anaitwa Purity.
Basi wageni wa heshima wa siku ya Mash na Jennifer, upande zote mbili, waheshimiwa walio hapo wakiongezwa na engineer Mheshimiwa Sudi, wageni wa mbali na karibu, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mheshimiwa Purity Talam, natoka Mogotio Sub County. Mimi ni mama peke yangu, nilichaguliwa pale nikiwa MCA wa UDA na nimekuja hapa kwa sababu ya Macharia. Macharia ni rafiki yangu sana, amejenga marafiki. Nataka kukuambia pongezi. Engineer ameongea na amemaliza yote. Nyumba inajengwa na heshima, uzingatie hiyo. Kwa hivyo nimetoka huko, ukiona mtu ametoka mbali Baringo, ameweka mafuta ya 20,000 amefika hapa, huyo ni mtu serious na anapenda Macharia. Ya pili, nataka nishukuru Mheshimiwa Engineer Sudi. Yeye ni kama baba ya Macharia. Mimi nimeona vitu ya maajabu leo. Mtu kusimama na mtu hajatoka kwako, uitani kitu na mtu, sio ni maajabu. Sisi wote tunataka kuambia Mheshimiwa, Mungu akubariki. Mungu akubariki kabisa. Hebu sisi wote tuseme Mungu akubariki Mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Kwa hivyo nimekuja hapa na siku si mara ya kwanza, nilikuja hapa nikakuja kuchukua msichana hapa. Tulikuja kutoka huko Baringo na nikaendesha gari mpaka hapa. Watu wa Meru, nyinyi watu wazuri sana. Nimeona wasichana warembo warembo, nikafinya macho, nitachukua wawili. Asanteni na Mungu awabariki sana. Asante.
Our chief guest, Macharia and your wife, honorable members present, waheshimiwa MCAs wenye mko na wananchi wenzangu, hamjambo. Bwana asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Kimondo Francis, by the grace of God, the area MCA, mahali kunaitwa Mukuru kwa Njenga. Mnasikiaga hiyo area? Rais wetu anashidaga kuongelelea Mukuru like Ladan. Hapo ndio home. Na mimi ni independent MCA mwenye alichaguliwa bila chama, so I'm a man of the people. But currently we are serving under the umbrella of the UDA, manake tunapenda serikali. Ama mnasema aje? Kwa hivyo yangu niko na heshima kubwa. I'm here to witness two things. John, ukiachana na bibi wa kufuliza, ukuwe na mpama. Si ni kweli? Ya pili ni ukipata blessings kutoka kwa wazazi na wapige muhuri, na sisi kama marafiki tuwekelee ya pili, umekuwa mzee. Mchungaji alisema Hatutaki big boys, tunataka men. Now be a total man. Hii safari ni ndefu, hii safari iko na mabonde, milima. Communication is a key factor. Mimi saa zingine unajua hii familia inakuaga na maneno. Kwangu kikiniumania John, I'm just but advising you as a friend. Tumetoka mbali na wewe. Hata sahau kasimu pale kwa table room. Ukipanda juu, ukiingia bedroom, make sure haongei, unamuuliza na kwani umechukua simu yangu? Tunakosana bana, umeichukua. Ataongea kuambia wewe nenda kaitafute huko chini, wewe ndiye boss, mtume aende, akikuja busu ndio ya kwanza, ya pili, unajua vile maneno inaendanga, kisheko inaanza hapo na safari inaendelea ikiwa sababa. Kwa hivyo mimi sina mengi. John, nimekuja hapa manake wazazi wanaweza kuwa hawajui John. John mimi na yeye tunaitananga Mbogo, na kama si vile siku wa UDA Bwana Sudi. Wale mahasla nani bwana rais alikuwa anatafuta wenye walikuwa wanaendesha wheelbarrow. Wa kwanza ni mimi na John. Kuna dadake pale alikuwa anauza cereals, tulikuwa tunambebea tukiwa vijana wadogo. But that didn't make us lose the focus. We still went on and we proceeded mpaka mahali mnatuona siku ya leo. Lakini though John, nimeona unanipiga kompe hapo mama shunga. Unajua hii kikuja mbele kuna mahali kwingine inarudingi nyuma. Mimi shunga hiyo maneno tafadhali. My good sister, I'm advising you like a good friend. Shunga hiyo kitu ikatwe, usiseme Kimondo wako nayo. Mimi nishamaliza, watoto wanne wako tayari. Sasa wewe ukianza mapema namna hii kusema ukweli surely, si ni vibaya watu wetu ama namna gani?